George Natembeya amemsuta kinara wa Azimio ama kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile ambacho amesema Raila ni mtu binafsi na Raila ni mtu anajipenda. Gavana huyo akizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia amesema Raila amewapotosha kama wapinzani kwamba yeye ameenda kushikana na Rais William Ruto na kwa sasa hiyo si serikali. Huku Natembeya akisema ya kwamba wakati wa kampeni Ruto alikuwa anamuita Raila Odinga mganga, wakati ule mwingine Raila Odinga alikuwa anaita Ruto mganga. Sasa Natembeya amesema serikali ya Kenya kwa sasa inaongozwa na mganga na mwizi.
In history, Raila akapata kura Trans Nzoia, si ndio? Sasa ameenda kule Nairobi, ameenda kuongea na rais, ameingia ndani ya serikali. Mimi nakwambia wewe Raila, wewe Raila, wewe hauwezi kudanganya Wakenya miaka yote, ama namna gani? Unapambana na Moi, unakushikana na Moi. Unapambana na Kibaki, unashikana na Kibaki. Unapambana na Uhuru, unashikana na Uhuru. Unapambana na Ruto, unashikana na nani? Yeye alikuwa anasema Ruto ni mwizi, si ndio? Kila mahali alikuwa anasema Ruto ni mwizi. Na Ruto alikuwa anasema yeye ni mganga, si ndio? Sasa mganga na mwizi ati wako pamoja. Watu wangu, Kenya hii inaenda wapi? Nyinyi mnakubali maneno kweli?
Baada ya kusema hayo, hakuyachoka ama hakuyafikisha mahali pale. Natembeya vilevile ameweza kusuta Rais William Ruto na kumwambia rais kwamba asipokosolewa na Wakenya ama viongozi wa upinzani walio na nguvu na ambao hawaogopi. Natembeya amemwambia rais katu hamuogopi, yani do what you want to do, I don't fear you. Listen to him.
Sasa Raila huyu, Raila sisi tunapenda yeye. Lakini Raila alifanya kazi na Moi, si ndio? Amefanya kazi na Kibaki kwa serikali ndani. Amefanya kazi na Uhuru. Saa hizi tena ameanza kufanya kazi na Ruto bwana. Sasa hii mambo yote kina Matiba walikufia, kina Muliro wakakufa, kina Wamalwa wakakufa akitafuta mambo ya vyama vingi, ilikuwa ni kuanza kubehave namna hii kweli?
Natembeya has been a very vocal governor when it comes to criticizing the government, mostly the president. Even if you heard Natembeya during some few days ago when the burial of Chebukati was taking place in Kimilili, the governor told the president face to face, kama mbaya, mbaya. And he's a very vocal guy. He likes speaking his mind. He was educating his people when he was attending a public participation forum in Trans Nzoia, has called on the government to be on check. Now, the government and the opposition are in bed. Natembeya said, but this time round, come 2027, from yesterday or today onwards, he will not support Raila Odinga. When he was speaking, you have heard or you will listen to what he said, that he will not support Raila Odinga. The governor said that some few weeks or few months, they are considering themselves with his Tawe movement to project somebody to run for governor, to run for president, and to make sure the government is in check.
Ile mipango ya Nairobi sisi tumeikataa. Kama demokrasia, sisi tunajua kwamba yule alishinda kura ya urais ni William Samoei Ruto, si ndio? Kama kazi inamshinda, hatutaki watu wa upinzani kwenda kumsaidia. Upinzani ni alternative government. Serikali ikishinda kazi, sisi upinzani tunachukua nafasi hiyo, ama namna gani? Lakini kama mtu amechaguliwa kazi anapata matatizo, na wewe mwenye upinzani unakimbia kuingia ndani kwenda kushikilia, wewe unakuwa ni demokrasia ama ufanye demokrasia? Mambo ya Raila sisi tumeanza kuikataa. Mimi nilikuja hapa nikaombea Raila kura usiku na mchana, nyinyi mnajua. Hakunipatia hata shilingi moja. Mimi mwenyewe nilikampenia yeye.
Na for the first time in history Raila akapata kura Trans Nzoia, si ndio? Sasa ameenda kule Nairobi, ameenda kuongea na rais, ameingia ndani ya serikali. Mimi nakwambia wewe Raila, wewe Raila, wewe hauwezi kudanganya Wakenya miaka yote, ama namna gani? Unapambana na Moi, unakushikana na Moi. Unapambana na Kibaki, unashikana na Kibaki. Unapambana na Uhuru, unashikana na Uhuru. Unapambana na Ruto, unashikana na nani? Yeye alikuwa anasema Ruto ni mwizi, si ndio? Kila mahali alikuwa anasema Ruto ni mwizi. Na Ruto alikuwa anasema yeye ni mganga, si ndio? Sasa mganga na mwizi ati wako pamoja. Watu wangu, Kenya hii inaenda wapi? Nyinyi mnakubali maneno kweli?